Mimi niseme naliona sawa. Mnajua kwa nini? Anambariki yule ambaye amemuinua. Hawezi kukataa kabisa yule baba huko wa huko nyuma asiwe babake mzazi. Ataendelea kuwa babake mzazi, lakini mtu kukuzaa ni moja, kukulea nyingine. Unajua mtu usipomlea unataka afe, ulitaka akue, atakuwaje? Hujamleta chakula, hujampeleka hospitali, hujampa nguo, hujamfanyaje? Ndio maana wanakosea sana. Tena niseme wanaume ni wabane moja kwa moja. Wanakosea sana. Unapozaa na binti si lazima umuoe. Mimi nasema si lazima umuoe. Swala la kuoana ni maelewano makubwa. Lakini kama ulishashiriki naye mpaka kiumbe kikazaliwa, shirikiana naye kulea huyo mtoto. Hata kutenga hata kidogo. Wamama tuna huruma. Kama baba anajiambatanisha, huwezi kumwambia hapana, huyu sio babako. Lakini ukapotea kabisa. Hata Chief Godlove wapate watoto.
Ambao wameamua kuwasaidia wao bure.
Kwa sababu huyu binti atakuwa mkubwa na kuna wengine atakao wasaidia wenye masononi. Mimi naona sawa tu. Nashukuru Mungu amekuwa akinisupport sana na wanapenda. Mmoja hapo Wolper nilimtania kuhusu lile pochi kubwa, nikaigiza kwamba naibia vyakula na nini, wala hakumind. Tumekutana kwenye ubalozi, mimi na yeye tulikuwa tunatangaza nguo Kariakoo, kafurahia tena tukachapa content zingine. Nikasema amchukia, akasema si tunafurahi mama yetu unavyotuongelea. Nifa wote hao Nifa umeona ameniombea kula sana wakati nimechaguliwa tuzo za Dina Marious. Akina nani tumekutana Ikulu, akina Harmonize, akina Rayvanny, wote wamenitia mpunga wale, wanafurahia.
Mpaka Harmonize ushaokota.
Ninaokota wale wote wanakuja kabisa. Akina nani huyu? Baba nani? Baba Mal. Nani Wakajala yule.
Kajala Marioo.
Marioo. Anafurahi. Yaani mimi nilichogundua ni kwamba wote wanaenjoy ninachokifanya. Wanaona mama yao pia naenda na wakati.
Yeah.
Nicole ile ilikuwa hatari ile. Nicole alikuta.
Nicola alicomment tu lakini hajawahi kunitafuta wala hata mimi sijawahi kumtafuta kwa kweli.
Wala hamjawahi kukutana.
Hatujawahi kukutana, ni kweli.
Lakini kwa Marioo, Harmonize, Rayvanny huwa unaokota pia vipi?
Yaani wale tukikutana mimi mambo yanaenda vizuri kabisa. Wanacheka, wewe mama wewe. Yaani mama yetu unatufurahisha. Kwa mimi najua ninachokifanya kwenye jamii sio kibaya.
Ukiachana na Rayvanny, Marioo, Harmonize ni mmoja ya msanii ambaye yeye umekuwa mara nyingi unarudia rudia kufanya vitu vinavyomhusu. Ni huwa tu pia ni shabiki yake au kuna namna una mapenzi naye?
Mimi najua ni kazi, ndio maana content ya mtu yote napita nayo. Umeona eh? Napita nayo inayokuja mbele yangu, hata Zuchu si umeona naye nimemtania mara nyingi eh? Na anafurahia pia. Naye anafurahia pia. Kwa hiyo mimi na mapenzi na wasanii wote. Na mapenzi na wasanii wote. Vijana wangu wote wanaojituma mimi nawapenda.
Wanaojituma.
Wote wanaojituma nawapenda.
Sawa, na kazi yako ya sanaa ni nzuri sana, watu wanakusupport na mapokezi ni makubwa pia. Kuna muda hapo uliniambia kwamba kuna muda unaruka mpaka sarakasi ili mradi tu upate kitu kizuri na ufanye matangazo ya watu. Nimeona pia kwenye moja, nadhani pia kuna promotion ya betting moja ambayo unafanya matangazo. Nimeona kuna namna comment walimwengu, mama inakuaje na mwanao mnafanya matangazo ya aina hii na nini. Kama familia mmeridhia, kwa sababu ni sehemu ya kazi na ni biashara. Comment na namna watu wanavyokuchukulia vile tofauti. Binafsi huwa kuna namna inakuumiza au huwa unawachukulia tu?
Sasa sisi tumejitoa mwanga, tumejivalisha bomu kufanya kazi, kutafuta pesa. Umeona eh? Ndio maana sisi comments mwanzoni ukiwa unaingia unajua zinakuumiza. Kisa sisi tushazoea. Tunaona kawaida tu. Tunaona kawaida tu kwa sababu mtu mwingine unaona ni makasiriko, kijana ajala, followers wake 10, ataacha kusema vibaya, lazima apate makasiriko.
Lakini pia mwanzo zilikuumiza.
Mwanzoni unapoanza si unakuwa hujazoea.
Yeah, kweli.
Unakuwa una mazoea sasa unasema hii mbona kaniongea vibaya. Nafikiri niliwahi kurekodi hata clip moja ninawaka kabisa. Niliwahi kufanya content moja na mbeba Mboneke na Shafi mgongoni. Mtu akaongea vibaya, kijana akasema huyu mama wa nani huyu anabambiwa na vijana? Na huyu mama ana watoto. Ai, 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 nilikasirika, nilipanda hewani, watu wakasema wewe, meneja yangu akamwambia acha hizo, tulia. Waache waongee wao. Wewe cha msingi ukiamka tupia kitu kingine. Yaani wahame huku waongee hili.
Wahaya nao vipi? Maana tunasema sasa mhaya gani huyu anachekesha watu wacheke. Napatena.
Walini brace mwanzoni, walisema yo, ebi wagia mjini kuwazilika. Yaani unaenda kuchekesha watu. Umekosa kazi ya kufanya. Lakini saizi hata wenyewe wameona ni kazi. Tena wale ndio wananisupport sana. Mimi natumiwa hata content za waya kutoka nje. Ona huyu muongelee kafanya hivi, tajiri fulani kafanya hivi muongelee. Kwa hiyo mimi nasema kiukweli nimepokelewa.
Kitu kimoja. Umepata umaarufu kuelekea huku, unaelekea uzeeni.
Sema uzeeni, usilembe kusema unaelekea elekea, sema uzeeni.
Kuna namna una uzeeni ya. Uzeeni.
Miaka 65 mimi sio mtoto, ni mzee ndio.
Yeah, ni kweli.
Yeah, kama nilivyokuambia ni mzee mrembo.
Yeah, ni kweli. Hakuna namna yoyote unahisi kwamba ulichelewa au ni wakati wa Mungu ndio sahihi? Maana fursa kila siku zinakuja.
Nitakuwa namkosea Mungu sana mimi kusema nilichelewa.
Yes.
Na hicho kitu sitakagi hata watu waniambie kabisa. Na hata hivyo mimi sijai kujuta. Nasema mbele za Mungu kwamba hiki kitu ningekifanya miaka mingi huko nyuma. Ni wakati ulikuwa haujafika, wakati wa Mungu.
Yeah, sure. Yeah.
Kwa sababu nilikuwa mtundu wa kutosha, kama unavyoona sikuwa mpole huko nyuma, nilikuwa nini mwanaharakati hivi vile nimefanya, lakini sikuweza kufikia hatua hii mpaka Mungu mwenyewe alivyotaka.
Yeah.
Nikazaa watoto nikawalea, akatokea mtoto mmoja tu akasema, mama, kuna kitu unacho, twende.
Yeah.
Umeona kwamba ni wakati wa Mungu.
Yeah.
Sasa nitakapolaumu kwamba kwa nini sikuanza huko nyuma, huko nyuma Koi alikuwa hajazaliwa. Maana Koi ndio kalishika mkono kunipeleka kwenye sanaa. Sasa huko nyuma ningeanza na nani?
Yeah. Ni kweli.
Umeona? Kwa mimi sijai kujutia. Nimeona ni wakati wake Mungu kwamba alisema wewe zaa na zaa zaidi ya wanne, kwa sababu zaidi ya watatu, kwa sababu Koi ni mtoto wanne.
Yeah.
Ili huyo mmoja hapa atokee akupeleke mahali ambapo utazeeka ukiwa wewe.
Yeah.
Kwa hiyo sijai kujuta, na nikijuta namkosea Mungu kabisa.
Hapo hapo kwenye swala zima la kuwa maarufu na kupata fursa kila siku, kuna baadhi ya comment zimekuwa zikitokea kwamba Cheka Tu sasa hivi mpo kimya, muonekani matamasha kama mwanzo mlikuwa mna vibe. Shida nini hasa? Kwa sababu wewe ni mama na uko karibu na mwanae ambaye ana launch Cheka Tu.
Jamani, ni juzi tu tulikuwa Dodoma NBC Marathon, tumenyanyua mzigo, watu wameona, tulivyotoka tumepiga show hapa, tumepeana tuzo.
Yeah.
Sasa hivi ni kipindi cha uchaguzi, watu wako busy, watu wanasafiri sana, si ndio? Watu wanasafiri sana.
Msanii.
Asante na mimi pia. Asante sana, asante sana. Asante sana na mimi pia.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa, ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa, ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.